Kijiji kimoja wanaita Mwasimba, wenyewe wanaita Mwasimba. Tukaambiwa hapa kuna Wasabato na wanakanisa. Tukasema hilo lazima tulione. Tulipoenda kwenye hiyo kanisa, tukaambiwa kuna washiriki 14, lakini nilipoliona lile kanisa kwa kweli nililia machozi, kwa sababu ni kanisa ambalo watu wameweka miti, wakaweka miti juu, wakatafuta hii mifuko ya plastiki, wakachanachana, wakafunga juu ili kuzuia jua pamoja na maji, halafu wanaabudu hapo. Wanasema ikinyesha mvua ibada inaishia hapo, maana hapa kaliki. Lakini wako wangapi? 14. Kwa kweli nikamwambia Mungu, hii kanisa mwezi wa sita haufiki, lazima tuliezeke. Bwana pesa.
Amen.
Nachojaribu kusema ni hiki: tumekaa hapa, Mungu ametubariki kwa namna nyingi, pesa tunazo, afya njema tunayo, lakini kuna watu huko wanakufa kiroho kwa sababu hatufanyi kile tunachotakiwa kufanya. Kwa hiyo ninatoa wito, wapendwa, kazi ya Mungu bado mbichi sana, bado mbichi sana. Tusibweteke kuona ya kwamba tuna kanisa zuri hapa, kumbe kuna watu huko wana mateso makubwa sana. Tunapoambiwa kwenda kufanya kazi kwenye maeneo mapya, hebu tuchangamke kana kwamba Yesu anakuja kesho.
Amen.
Bwana pesa.
Amen.
Kwa hiyo nimewaahidi wale watu na pasta tumeongea naye, mwaka huu hauishi tutakuwa tumepanda makanisa mangapi? Matatu. Kwa hiyo kama unatamani kuunga mkono juhudi hizi, unaweza ukaniona, nitakuonyesha hizo picha. Maana Innocent, ukiziona huwezi kuamini kwamba hili ndio kanisa la Mungu aliye hai, kanisa ambalo watu wanaingia, wanasoma lesoni, wanajifunza unabii kwenye mazingira yake. Inaumiza sana. Kwa hiyo niungane na mwinjilisti Rehema, hebu tuchangamke, tusiweke hizo hela benki, tusiwekeze sana hapa duniani wakati ufalme wa Mungu unaendelea kupata hasara. Mungu na akubariki sana.
Amen.